Kitu kilichokuwa kinafanyika kwenye Tigo kinafanyika kwenye okay, sawa.
Yes. Yes.
Kulikuwa kuna huu mpango wa simu, lakini ile mibando, kulikuwa kuna miofa ile ya kushinda zawadi mbalimbali.
Okay. Mm, mm, mm.
Ehe, kwenye mpango huu umekaaje? Kwanza tukianzia kwenye mchakato wa bando. Bando kuanzia za dakika, SMS na MB.
Okay. Bando si tuna bando nyingi sana na inategemea na chaguo la mteja.
Mhm. Mm. Okay.
Umeona tuna bando ambazo mteja na wanaita prepaid au malipo ya kabla na malipo ya baada.
Ah,
Umeona postpaid and prepaid. Prepaid unaweka voucher then unanunua bando ambazo zipo kwenye nini? Kwenye menu nyota 147 nyota 00 leli. Lakini pia kuna postpaid.
okay. Mm.
Hiyo tunakupa huduma then unakuja unalipia baadaye. Hiyo ndio inaitwa malipo ya baada.
Mm. Baada ya huduma.
Umeona? Yaani kila mwezi tarehe 1 tunakupa huduma yako, wewe unakuja kulipia kabla tarehe 20 unalipia wewe kwa muda ambao unataka wewe kulipia. Kwa ndio maana tunaita prepaid na postpaid.
Okay. Postpaid. Okay.
Umeona?
Ah.
Kwa hiyo hizo ni huduma ambazo tunazitoa sisi. Ni vile tu mteja anataka awe anaweka vocha, anunue bando au tunamwekea bando afu baadaye alipie. Na malipo yake ya postpaid unalipia kama unavyolipa labda ile bili yoyote ile kama ya maji, ya bili.
Mm.
Unaweka hela kwenye nanili kwenye Mixx by Yas then unakuja unalipia.
Okay.
Umeona? Na malipo ya prepaid ambazo hizo unaweka vocha ambayo ndio vifurushi ambavyo unaweza kununua cha sana na unachotaka wewe. Umeona? Kwa mfano kama nitolee mfano 15,000.
Mm.
Ukitaka GB tu unapata GB 15.
Kibitu.
Lakini ukitaka GB na dakika unapata GB 10 pamoja na dakika 400.
Okay.
Umeona? Na SMS 500.
Hiyo 15,000.
15,000.
Mhm.
Au malipo ya baada.
Okay.
Umeona? Lakini ukitaka ikiwa 30,000, ukitaka GB tu unapata GB 35.
Mm. Mm.
Lakini ukipata GB, ukitaka GB na dakika utapata GB 25 na dakika 1000 na SMS 500. Kwa hiyo hivyo hivyo imeenda 40,000, 60,000 na kuendelea. Kwa mfano 40,000 GB tu ni GB 48. Kwa hiyo inakuwaje hiyo?
Mm.
Kwanza lazima tukuunganishe hizo huduma.
Mm.
Umeona? Hivyo huduma lazima tukuunganishe wewe. Unajua watu wengine hawapendi kununua vifurushi, wenyewe wanataka kulipia tu. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo wenyewe tunachofanya sisi tunakuunganisha kulingana na vigezo ambavyo tutakupa. Kwa hiyo kila tarehe 1 ile saa 6 usiku tunakuwekea nini?
Mm.
Tunakuwekea hicho kifurushi. Alafu baadaye unakuja kulipa kwa muda unaotaka wewe.
Okay.
Unaweza kulipa tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, lakini wakati unaendelea tushakupa kifurushi unakuja unalipia baadaye.
Okay.
Umeona? Lakini pia tuna vifurushi vingine vinaitwa kinara. Hicho kinara tunakuunganisha tu hapa. Tukishakuunganisha, kwa hiyo utakuwa unachagua wewe. Unanunua kifurushi unachotaka wewe.
Okay.
Umeona? Kwa mfano hiyo kinara na pia ni GB 1, 10,000, na hiyo inaanzia 10,000.
Mm.
10,000 ambayo unapata GB 7, lakini ukitaka GB na dakika unapata GB 5 na dakika 500 na SMS 100.
Mm.
20,000 unapata GB 22. Kwa hiyo unaenda hadi 100,000 unavyotaka wewe kulingana na unachohitaji, machaguo yako. Kwa hiyo tuna option nyingi za vifurushi kulingana na mteja anachotaka yeye.
Aha.
Umeona?
Sawa. Kwa mfano hiyo ambayo unasema ya malipo baada ya huduma. Mtu anatakiwa kuwa na nini ili apate kuunganisha?
Yaani sisi tulikuwa tunataka tutatue tatizo la wafanyabiashara wadogo.
Mhm.
Umeona? Tunaita small and medium enterprises, SME au small businesses za kawaida.
Mm.
Kwa ili mtu tukupe hii huduma lazima uwe na TIN number na leseni, kwa sababu tunataka tumrahisishie yule mteja au mfanyabiashara ili aweze kuwasiliana na wateja wake kwa urahisi zaidi.
Okay.
Lakini pia iondoi mteja mmoja mmoja pia.
Mm.
Umeona? Ukihitaji tunaweza kuwasiliana, mimi nitafanya namna ya kukuunganisha wewe. Kwa hiyo hamna shida. Mtu yeyote anahitaji tunamuunganisha.
Okay. Sawa. Utaratibu na kuja na simu yangu hapo hapo au naweza tu.
Kikubwa ni namba. Wewe njoo na namba au nipigie simu, mimi nitakupa vigezo vizuri, afu utakuja pale.
Okay.
Hata ukiwa uko huko unaweza kukuunganisha sehemu yote ambayo ulipo. Sio mpaka uje ofisini.
Sawa. Hiyo ni malipo baada ya huduma.
Malipo baada ya huduma. Sisi tunakupa huduma then unakuja unatulipia baadaye wewe.
Okay. Na inaanzia 15,000 tu au?
15,000, inaanza 15,000.
Okay.
15,000 mwezi mzima, 30,000, 40,000, kulingana na unachotaka. Sisi wewe unaweza ukaja ukaniambia bwana mimi na shilingi Nataka niwe nalipa labda 50,000 kwa mwezi, mimi nitakupa kifurushi cha 50,000 cha mwezi.
Mm. Okay.
Umeona? Ukitaka silaki kwa mwezi, mimi nitakupa kifurushi kulingana na unachotaka. Sisi tuna mteja yoyote tunamtatulia huduma kulingana na anachotaka yeye.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa vifurushi. Tena hapo tumeangazia upande wa vifurushi vya kulipa baada ya huduma kutolewa.
Yeah. Na hivyo vina advantage au vina faida kidogo kuliko ukile cha kawaida.
Faida.
Kwa sababu gani?
Okay.
Sisi yaani tukiwa na ile market tumekuamini, tumekupa hicho kifurushi, kwa hiyo tunakuamini wewe utakuja kulipa.
Mm.
Kwa hiyo hata vimerahisishwa. Kwa mfano, 10,000 kawaida, ukiingia 10,000, ukitaka kununua GB 10,000 kama 10,000.
Okay. Mm. Mm.
Ukitaka kununua GB utapata GB 4.8, hii kawaida.
Mm. Kawaida.
Lakini tukikupa kwenye maisha ya baada, umeona 15,000 unapata GB 15.
Mm. 15.
Umeona 20,000 unapata GB tofauti na ambavyo tukikupa hizi za nanili.
Eh.
Kwa hivyo vifurushi vya baada hizi tunaita postpaid ni vifurushi ambavyo vimerahisishwa sana kwa mteja, kwa sababu ili kumrahisishia apate package kubwa na iweze kumrahisishia kuwasiliana na wateja au na watu wake wa karibu.
Mm. Hapo ukitaka ni GB tupu manake.
Ukitaka dakika pia tunakupa dakika, tunakuchanganyia. Kwa hiyo GB zinapungua, tunaongeza kwenye dakika. Kwa mfano 15,000 hiyo unaisema, tunakupa GB 10 na dakika 400.
Eh, eh. Du. Halo ni kujilamba tu. Eh, yes.
Tunapatikana pale Buzogwe mkabala na bwalo la polisi. Ukifika tu pale ukiuliza ofisi za Yas au Tigo zamani watakuonyesha. Kwa hiyo akaribie sana. Au mtaa wa Simba wanasema.
Okay.